Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe, it's your boy Fadi na leo niko pande za Temeke, niko ndani ya Luta Park Hall. Je, unajua nini ninachokuletea leo ndani ya mjengo? Sasa leo nakuhabarisha habari mpya kabisa. Niko ndani ya Luta Park Hall na unavyoona hapa kuna bonge ya party. Leo ni Thursday na mbele yenu nipo na wageni ambao wamehusika madhubuti kabisa katika hii shughuli. Eh bwana, karibuni.
Asante sana.
Vipi brother?
Safi safi safi.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe, angependa kujua nipo na nani leo?
Uko na Samuel Omari, ni mwenyekiti wa sherehe hii.
Samuel Omari. Eh bwana, ni mwenyekiti wa sherehe hii. Sherehe ya nini?
Hii send off.
Ni send off, eh? Brother, vipi hapo?
Safi safi.
Kwa majina?
Naitwa Emedi Musa.
Emedi. Umehusika na nini katika sherehe hii?
Mimi ni mpambaji katika sherehe hii.
Mpambaji, eh?
Yeah.
Eh bwana, sasa nikianza na mwenyekiti mwenyewe, naona sherehe bado haijaanza lakini pamependeza kwa kweli ukumbini. Ongeleni kwa kweli.
Asante sana.
So mnahusika kikubwa ambacho umesimamia wewe ni nini?
Sana sana ni mapambo kwa sababu pia kampuni ya Lushoto Florist ni kampuni yetu ambayo pia ipo pale Namanga namba 9, ndio iliyohusika kufanya decoration eneo hili au ukumbi huu. Ya, na mara nyingi imekuwa ikifanya hizi event sehemu nyingi nyingi, nafanya vizuri na tunashukuru. Ya.
Sasa nikirudi kwa upande wako Bwana Omari, naona mapambo na ulikuwa unaenda katika hatua ya mwisho. Vipi, umepata changamoto gani toka uanze kupamba ukumbi?
Hamna changamoto zozote kwa sababu hizi kazi nishazoea na express nazo. Hamna changamoto zozote.
Sawa. Kwa hiyo mwenyekiti Bwana Omari ni kijana wako au?
Huyu ni rafiki yangu, lakini pia yuko kwenye kampuni ya Lushoto Florist kama mfanyakazi pia. Yeah.
Okay, mnajisikiaje leo umetembelewa na Pangasherehe?
Tunajisikia vizuri kwa sababu ni jambo jema sana ya kutembelewa na Pangasherehe.
Sasa nikija upande wa kazi, kuna watu ambao wanatuangalia hapa kupitia Pangasherehe, wangependa wafanye kazi na kampuni yenu.
Ya, sisi tunawakaribisha na kama nilivyosema, ofisi zetu ziko pale Namanga namba 9 Mbuyuni. Wakitaka pia wanaweza kuingia kwenye mtandao wa Lushoto Florist at yahoo.com. Wanaweza kuangalia pale, wataona vitu ambavyo Lushoto Florist inafanya.
Gharama, upande labda gharama, mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe angependa kujua gharama.
Gharama ziko tofauti tofauti, lakini kuna milioni 2, kuna milioni 1.5 lakini, kuna milioni 3 mpaka milioni 8 na kwenda juu pia. Inategemeana na ukumbi na vitu gani mtu anataka kuwa offered. Unaona?
Tali. Kwa Bwana Omari hapa anaweza kawa imetolewa shilingi ngapi hapa?
Hiyo ni issue ofisi kwa sababu mimi nimesimama kama mfanyakazi na designer, kwa vile issue ya kwamba bei nini, hiyo ni issue ya ofisi kwa sababu wao ndo wanajua hapa.
Sasa kwa wale ambao kwa nyinyi upande wenu nyinyi kampuni yenu mnapamba sehemu zote kwenye shughuli zote zote au inakuwaje?
Kama nilivyosema, kampuni yetu inapamba sehemu zote, ikiwa nje, ikiwa kwenye ukumbi, ikiwa kwenye eneo ambalo liko wazi, yani
Upande wa shughuli yani namaanisha. Birthday labda.
Ya birthday tunafanya, tunapamba harusi, tunapamba send off, kitchen party, ya vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe, na pia nisite kukwambia usiache kusubscribe, kulike na comment katika YouTube channel yetu ya Pangasherehe, na pia usiache kutufollow katika social media zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Leo niko ndani ya ni Ruta, eh? Ruta Park Hall, na hapa kuna sendoff, eh? Ni sendoff, lakini mbele yenu kama nilivyowatambulisha awali, hawa ndo waandazi wanaofanya ukumbi umelemete na kuonekana kama hivi. Hawa ni jamaa walioandaa hii shughuli. Sasa watu wangependa kujua wanawapataje, hasa kwenye namba za simu labda.
Kwanza namba za simu kuna 0713 84 55 66, lakini kuna 0783718598. Zote hizo ni namba za ofisi, wanaweza kutupata. Yeah.
Sasa ikatokea mfano mtu kapenda mapambo haya katika wageni wataoingia leo hapa mjengoni na kazi akauliza, bwana ni mikono ya Bwana Omari, anaweza akafanya kazi nje ya kampuni?
Obviously hawezi kufanya kazi nje ya kampuni kwa sababu pia tuna kanuni zetu. Ndio maana tuna ofisi, yeye akitaka atakuja ofisini, halafu taelewana, taambiwa bei na vitu gani anataka kuwa offered au kupambiwa. Yeah.
Okay, sasa kikubwa ambacho sisi tunakufanyia wewe, sisi kama Pangasherehe tunakurahisishia wewe Mtanzania ambaye uko nyumbani na unapanga kufanya sherehe yako, basi ukionana na sisi kila kitu kinaenda kuwa rahisi. Tukutane tena sehemu nyingine. Asante sana.